Filamu zingine huchezwa, lakini Rust iliandikwa kwa risasi ya kweli. Hii si hadithi ya kawaida ya cowboy. Hii ni hadithi ya dhamira, hatia na ukimya unaolia ndani ya nafsi. Karibu kwenye MOVIESECRETSBYUS. Leo tunavunja kila mafumbo yaliyofichwa ndani ya filamu ya Rust. Mwaka 2025 Mei 2 ndo filamu rasmi imetoka. Filamu iliyoandikwa kwa uchungu, kuachwa kwa muda, kisha kurejeshwa kama sauti ya waliopotea. Maana ya jina Rust ni kutu. Inaashiria kuoza kwa maadili, mfumo wa haki na uhusiano wa kifamilia. Harlan Rusty, jina la mhusika mkuu, linaonyesha historia ya uhalifu na kuharibika kwa maadili. Lucas Rusty, mwisho wa filamu, Lucas anachukua jina la babu yake kuashiria urithi wa historia na maamuzi ya maisha. Wahusika na nafasi zao katika filamu hii: Lucas Hollister, kijana anayekabiliwa na hukumu ya kifo kwa kosa la kuua kwa bahati mbaya, anaonyesha hali ya kutokuwa na hatia na kukua kwa haraka kutokana na mazingira. Harlan Rusty, Alec Baldwin, babu yake Lucas, mhalifu anayetafutwa, anayejaribu kumwokoa mjukuu wake na kurekebisha makosa ya zamani. Marshal Woodhelm, afisa wa sheria mwenye maadili lakini anayekabiliwa na changamoto za kimaadili katika kutekeleza haki. Phantom Preacher Lang, mwindaji wa vichwa vyenye matatizo ya akili, anayewakilisha hatari ya haki isiyo na huruma. Siri na mafumbo yaliyofichwa katika filamu hii ni pamoja na kifo cha bahati mbaya kinaashiria hali ya kutokuwa na haki katika mfumo wa sheria wa wakati huo. Safari ya kuelekea Mexico inaashiria harakati za kutafuta uhuru wa ukombozi kutoka kwa mfumo dhalimu. Uhusiano wa kifamilia, uhusiano kati ya Lucas na Harlan unaonyesha mzunguko wa maisha na urithi wa maamuzi ya kifamilia. Ujumbe wa filamu kwa jamii, haki na maadili. Filamu inaonyesha changamoto za kutekeleza haki katika jamii yenye maadili yanayoyumba. Urithi wa familia inaonyesha jinsi maamuzi ya kizazi kimoja yanavyoathiri kizazi kingine. Ukombozi na msamaha. Safari ya Harlan na Lucas inaonyesha umuhimu wa msamaha na kutafuta ukombozi kutoka kwa makosa ya zamani. Ishara na mafumbo katika filamu hii ni pamoja na bunduki, inaashiria hatari ya silaha na matokeo ya matumizi yake mabaya. Msalaba unaonyesha imani na matumaini katika nyakati za giza. Jangwa linaashiria upweke, hatari na safari ya kiroho ya wahusika. Maelezo katika filamu hii yamekuwa ni aina ya kispiritual, emotional na psychological. Kispiritual, filamu inaonyesha safari ya kiroho ya wahusika wakuu katika kutafuta msamaha na ukombozi. Emotional inaonyesha hisia za huzuni, majuto na matumaini katika nyakati za changamoto. Psychological inachambua hali ya kiakili ya wahusika katika kukabiliana na matukio ya kushtua na maamuzi magumu. Katika jangwa la haki, ni nani anayeamua nani ni mhalifu? Kutu ya bunduki haionyeshi tu kutu ya chuma, bali inaonyesha kutu ya maadili. Safari ya Harlan na Lucas ni zaidi ya kukimbia, ni kutafuta maana ya kweli ya familia na haki. Kila wiki tunakupeleka mbali zaidi ya kamera, tunafumua maana, siri na ujumbe uliopotea kwenye filamu. MOVIESECRETSBYUS, Where Every Movie Has A Hidden Truth.